Wasalimu hamjambo. Nitawakaribisha kwa dakika chache ambazo tuweze kupata kipindi cha maombi na pia tuweze kusikiza kutoka kwa mafungu machache katika Biblia. Na siku zote ambazo zimeweza kupita, kuna mambo ambayo tumeona ambayo ni muhimu zaidi katika kuweza kusoma Biblia, kwa sababu tumeweza kuona ya kwamba Biblia ina umuhimu wake wakati ambapo tunaisoma inatufundisha ama kutuelekeza katika njia ambayo inafaa, especially njia ambayo ni njia ya imani. Na Biblia pia inatuelekeza katika kuweza kuishika ama kuweza kuwa na ule umoja, huwa tunaita unity in the body of Christ. Kwa maana Biblia inamzungumzia kuhusu Yesu Kristo na inafungua tabia yake. Kwa hivyo inatuelekeza sisi zote kwa pamoja tunaungana ndio tuweze kupata hiyo tabia ambayo ni tabia ya Yesu Kristo. Kwa sababu kusoma kitabu cha Waefeso 4, Waefeso 4 mstari wake wa 3, Biblia inasema make every effort to keep the unity of the Spirit through the bond of peace. There is one body and one Spirit, just as you were called to one hope when you were called. One Lord, one faith, one baptism, one God and Father of all, who is over all and through all in all. Biblia wakati ambapo inazungumzia, maybe kwa sababu ya wakati leo hatutaweza kuangalia. Biblia inasema kwamba ni lazima tuweze kuwa ama tuweze, we have to make every effort to keep the unity of the Spirit through the bond of peace. Na tunaambiwa kwamba kuna mwili mmoja, na pia tunaambiwa kwamba katika huo mwili tunafaa kuweza kuwa na roho mmoja, kama vile ambavyo sisi zote tumeweza kuitwa kwa tumaini moja. Tuliitwa wakati ambapo tuliitwa, na hilo tumaini halijaweza kubadilika. Na pia Biblia inatuambia tukumbuke tunaye Bwana mmoja na tuna imani moja. Ubatizo pia ni ubatizo mmoja, kama vile ambavyo tunaye Mungu mmoja ambaye ni Baba wa vyote na ambaye ako juu ya vitu vyote. Kwa hivyo tutaweza kuangalia kwa wakati ambao unakuja tuweze kuona what does the Bible mean wakati ambapo inazungumzia kuhusiana na mwili. Lakini kwa siku ya leo, kwa mafungu mawili ama matatu, tutaweza kuangalia now the importance of communicating to God. Tumeweza kuona mambo kadhaa ambayo yanahusiana na jinsi ambavyo ama faida ambayo tunapata wakati ambapo tunaruhusu Mungu aseme na sisi. Na anasema na sisi kupitia kwa neno lake. Anaturekebisha, anatuonya, anatufundisha, alafu anatuelekeza katika kila hali. Na kwa hivyo maybe niseme tu haya maneno, niseme ya kwamba kama kuna mtu mjinga zaidi katika dunia hii ni yule mtu ambaye hasomi Biblia. Ya kwamba unaweza pata masomo mengine yote, but if you does not study the scripture, wewe ama mimi ndio tutaweza kuwa watu ambao ni wajinga zaidi. Kwa sababu ukipata mtu ambaye hana hekima, ndio maana tunapeleka watoto wetu shuleni. Na kwa hivyo ndio tuweze kupata hekima na tuweze kufunguliwa macho yetu katika hali ambayo ni ya kiroho. Biblia inatuambia kwamba lazima tuweze kuisoma siku baada ya siku. Kitabu cha Wakolosai 4 mstari wake wa 2, kuna kitu Biblia inasema. Colossians 4 verse 2 inasema, devote yourselves to prayer, being watchful and thankful. Biblia inasema devote yourselves to prayer, being watchful and thankful. Kama bado kuna hali nyingine ambayo ni hali ya Mkristo ama the real character of Jesus Christ ama the real character of a Christian ambao tunaitoa kutoka kwa Yesu Kristo, ni mtu ambaye ni mtu wa kuomba. Biblia inasema we have to devote ourselves into prayer. Kama vile ambavyo Mungu anazungumza na sisi, pia na sisi hebu tuweze kuzungumza na yeye, na tunazungumza na yeye katika njia ambayo ni ya kuomba. Ama tunaweza bado kujiuliza tunafaa kuomba mara ngapi? Kisoma kitabu cha 1 Thessalonians 5 verse 17. Biblia inasema ya kwamba 1 Thessalonians chapter 5 verse 17 inasema pray continually. Pray continually. Biblia inasema ya kwamba if it is to pray, we have to pray continually. Haijawekwa ni mara ngapi tunafaa kuweza kuomba, ama tunafaa kuomba tukiamka, tunafaa kuomba tukilala. Hapana. Mwandishi mmoja akasema ya kwamba every breath of a Christian should be a prayer. Ya kwamba vile ambavyo unapumua ndivyo unafaa kuweza kuwa unaomba. Kwa sababu Biblia inatuambia ya kwamba prayer is communicating to God. You just open your heart as you normally open to your friend. Na tunaambiwa ya kwamba maombi si kumshusha, yanamshusha Mungu, yanamleta chini, ya kwamba yanatuinua na yanatupatanisha na yeye.
Kwa hivyo Mungu ambaye tumeona ndiye aliumba mbingu na nchi, na Mungu ambaye tumeona ya kwamba he inhabits eternity, ya kwamba kila kitu kimefunuliwa mbele zake, amefungua mlango wa kila mmoja wetu ya kwamba unaweza zungumza na yeye, upeleke haja zako zote, upeleke mizigo yako yote, na anasema ya kwamba ataweza kukusikiza. Na tukisoma 1 John 5 verse 14, Biblia inasema hivi, 5 verse 14, this is the confidence we have in approaching God, that if we ask anything according to his will, he hears us. Biblia inatuambia kwamba when we go to God, we should go to him with confidence. Unajua Mungu huwa anahuzunika wakati ambapo anaona mtu wake wakati ambapo anajisumbua. Tunapata magonjwa, tunapata shida zingine, ili hali tu he has opened an avenue ambao unaweza kumfikia. Na we should not limit God. Wakati mwingine kuna mambo ambayo tunakuwa nayo katika maisha yetu. Maybe ni mzigo ambao uko nao, mzigo wa dhambi. Maybe ni mahitaji ambayo uko nayo. You are just worried about tomorrow. The only thing that you can relieve, the only way that you can relieve hizo stress zote ni kujitoa kikamilifu. Tunasema kwa Kiingereza ni total surrender. You totally surrender. Unaona kama vile ambavyo uko na mtoto, ama mimi kama vile ambavyo Mungu ametubariki wengine na watoto. Huyo mtoto ako na confidence ya kwamba if you are his father ama wewe ni mama yake, hakuna kitu ambacho wewe unaweza kosa. And he or she has confidence with you. The same case should apply to us. We should have confidence. Wakati tunaenda kwa Mungu tuweze kwenda in confidence. Confidence ya nini? If we ask anything according to his will, he hears us. Na tunaambiwa hivi, verse 15, and if we know that he hears us, whatever we ask, we know that we have what we asked. And if we know that he hears us, whatever we ask, we know that we have what we asked of him. Ya kwamba na tukienda kwake tukijua ya kwamba anatusikiza. Biblia inasema ya kwamba yeye masikio yake si ya kwamba si yeye si kiziwi ya kwamba hawezi akatusikia. So tunapokwenda kwake tuweze kwenda kwa imani tukijua kwamba tunapomuomba anatusikiza, na tukisikiza na tukiomba kulingana na mapenzi yake ataweza kutupatia kila kitu ambacho tutaweza kumuomba. Na tukitoka hapo tuweze kutoka hapo tukiwa na imani ya kwamba kile ambacho tulimuomba ameweza kutupatia. Na nikimalizia, ukisoma kitabu cha Romans chapter 8, Romans chapter 8, Romans chapter 8 inasema hivi verse 26. Biblia inatuambia, in the same way the Spirit helps us in our weakness. We do not know what we ought to pray for, but the Spirit himself intercedes for us with groans that words cannot express. And he who searches our hearts knows the mind of the Spirit, because the Spirit intercedes for the saints in accordance with God's will. Biblia inatuambia kwamba hakuna mtu ambaye anaweza jigamba aseme ya kwamba anajua kuomba, kwa sababu tunaambiwa kwamba tunaye Roho Mtakatifu ama the Spirit of God intercedes on our behalf with groans that words cannot express. Ya kwamba kuna wakati mwingine watu wanasema ya kwamba mimi siwezi nikaomba kwa sababu sijui kuomba, na maybe they normally limit themselves when it comes to prayer kupitia kwa jinsi ambavyo wanaona watu wakiomba. Unapata kuna mtu anaomba masaa mawili mfululizo, ama unasikiza mtu anapayuka kwa nyumba tu, unamsikiza tu usiku mzima anaomba hata masaa matatu yanaisha, na unadhani ya kwamba hayo ndiyo maombi. So unadhani ya kwamba hata ukienda kwa Mungu hauwezi ukaomba kama huyo mtu. Biblia inasema ya kwamba there is no one who knows how to pray. Lakini wakati ambapo tunajishusha kama watoto tu wadogo na tunaanza kumuomba Mungu, Biblia inasema ya kwamba Roho wa Mungu anasoma mawazo yetu, alafu anawasilisha maombi yetu, kama vile ambavyo Yesu Kristo tunaambiwa kwamba kazi ambayo anafanya ni ya upatanisho. Anatupatanisha kwa Baba na anatupatanisha katika hali ambayo sisi wenyewe hatuwezi tukaeleza. Wanafunzi hawakuwa pia wao wanajua kuomba, kwa sababu ukisoma kitabu cha Matthew chapter 6 kuna kitu ambacho walimwambia Yesu. Waliweza kumwambia Yesu, wakamwambia kwamba aweze kuwafundisha kuomba. Na ukisoma Matthew chapter 6 verse 5, Biblia inasema ya kwamba sasa inatufundisha the format of prayer. Imetupatia tu hali ambayo tunafaa kuweza kuomba. Biblia inasema hivi, and when you pray, do not be like the hypocrites, For they love to pray standing in the synagogues and on the street corners to be seen by men. I tell you the truth, they have received their reward in full. Biblia inatuambia kwamba tunapoomba tusiombe kama wanafiki ama hypocrites. Biblia inasema kwamba these hypocrites wanapenda tu kuomba wakiwa wamesimama ndani ya sinagogi ama ndani ya makanisa zao ili ya kwamba waweze kuonekana. Na tunaambiwa kwamba they have already received their reward. Biblia inasema verse 6, but when you pray, go into your room, close the door and pray for you to your Father who is unseen. Then your Father who sees what is done in secret will reward you. Biblia inatuambia ukiomba, wacha tu kushinda ukipayuka ndani ya nyumba, kila mtu aweze kusikiza. Biblia inasema go into your room. This is Christ who is saying, go into your room, lock your door. Alafu omba Mungu ambaye haonekani. Na Biblia inatuambia kwamba the God who sees in secret, ama mambo yote ambayo yanafanyika kwa siri, atakusikiza na ataweza kukureward ama ataweza kuweza kukulipa. Kwa sababu gani? Biblia inatuambia kwamba tukiendelea verse 7, and when you pray, do not keep on babbling like pagans, for they think they will be heard because of their many words. Biblia bado inatuambia kwamba tunapoomba tusijirudie rudie, ya kwamba we should not babble like pagans, kwa sababu wanadhani ya kwamba watasikizwa kwa maneno yao ambayo ni maneno mengi. But ukiangalia vizuri, wakati ambapo Elijah aliweza kupanda Mount Carmel pamoja na manabii wa Baali, wao waliomba kwa muda mrefu. They babbled. These people were pagans. Waliomba kwa maneno mengi, wakajikatakata, wakapiga nini na nini na nini. Na ukisoma Biblia itakwambia kwamba when it came to the turn of Elijah, hakuweza kutumia maneno mengi, alitumia maneno machache zaidi na maombi yake yakaweza kujibiwa. Kwa hivyo Mungu kile ambacho anaangalia, it is the intent of your heart, anaangalia ndani yako. Na Biblia inaendelea kusema do not be like them, for your Father knows what you need before you ask him. Ya kwamba hata kabla uombe, Baba anajua, Mungu anajua. Na kwa sababu Mungu anajua, si kumaanisha kwamba hatufai kuomba na tuassume kwa sababu anajua ataweza kujibu. Hapana. Hata wewe kama mzazi unajua mtoto wako anahitaji school fees, lakini ni lazima mtoto huyo akuje kuambia kwamba tumeamua kwamba tunahitaji school fees, ya kwamba asipouliza huenda hata wewe usije ukashughulika. Lakini Mungu anatuambia kwamba anajua kila kitu na ametupatia mlango ya kwamba ili ya kwamba tuweze kumuomba. Kwa hivyo Mungu anatuambia kwamba let us go to him in confidence. Paulo anauliza katika kitabu cha Romans, he who did not, yani yule ambaye hakuweza kukosa kumwachilia mtoto wake, ni nini ambacho tunaweza kumuomba na asije akatusikiza? So we have so many battles that we are battling with. Wengine tuko na shida za kifamilia, wengine tuko na shida za kinyumba zetu, wengine tuko na mambo ambayo we have some dreams ambazo tunahitaji kuweza kuaccomplish, wengine tuko na mahitaji ambayo tuko nao, wengine tuko na mambo ambayo tunajiuliza, kwa sababu Biblia imezungumza na inatukataza na inatuambia tusifanye hizi hivi na hivi, na tunajipata ya kwamba tuko ndani. Paulo anasema ya kwamba it is like a fight ambayo inapigana. Ukitaka kufanya wema, uovu uko ndani yako, it is right with you. But Biblia inatuambia we have to give thanks in Jesus Christ kwa sababu ameweza kutushindania. So let us use this avenue. Biblia inauliza hivi, ama kuna mtu ambaye aliweza kuuliza siku hii ya leo, ukipata nafasi na Mungu wako unaweza mwambia nini? Kile ambacho ungeweza kumwambia, imagine ulikuwa na nafasi asubuhi wakati uliamka. Imagine uko na nafasi wakati wote ambapo unafanya kazi, kwa sababu tunaambua kwamba maombi ni mara mbili. Kuna public prayer kama ile ambayo tunaomba kwa pamoja. Tunaomba maombi ambayo ni general. Mimi siwezi nikajua shida yako, huwezi ukajua shida yangu. Lakini kuna maombi ambayo ni very effective, maombi ambayo tunasema private prayer, yani getting in conversation with your God. Hata counseling kuna watu ambao wanafundisha, wanatufundisha, wanatuambia kuna the open seat conversation ndani ya nyumba yako tu, wakati ambapo unaona ya kwamba mambo yamekulemea, kuna kitu kinaitwa the open seat conversation. Unachukua kiti unaweka na wewe unaketi hapa, you assume that God is there kwa sababu the presence yake iko hapo, na unamueleza kila kitu, alafu unatoka hapo ukiwa na imani ya kwamba Mungu ameweza kukusikiza. Every word ambao unazungumza kwa Mungu anaisikiza. Every minute that you spend with your God anaisikiza. So let us use the avenue ambayo ametupatia ya maombi, na tutakuja kuona ushindi, kwa sababu wengine wetu ni mashahidi ya kwamba ukimwomba Mungu ataweza kukujibu. Hebu tuweze kuomba wakati ambapo tutaweza kujitoa tu katika hali hiyo ya kuzungumza na Mungu wetu kila siku na kila wakati. He is not limited. Hata ukifanya kazi zako tu, let each and every time iweze kuwa ni time ambayo ni ya maombi. Tuweze kuomba.
Mtakatifu Baba na Mungu wetu, tunakushukuru maana umeweza kutupa nafasi nyingine asubuhi ya siku hii ya leo, baada ya kuweza kutulinda siku ambazo zimeweza kupita na wakati ambapo hatukuweza kuwa pamoja. Baba mwema, tunajikabidhi mikononi mwako tukiomba ya kwamba uweze kutusamehe na ututakase pahali popote ambapo tumenena kinyume na mapenzi yako. Utuelekeze kupitia kwa Roho wako Mtakatifu, na zaidi ya yote hebu utukufu wako uzidi kuonekana katika maisha yetu na tabia yako izidi kuzaliwa ndani yetu. Tunashukuru kwa sababu wewe ni Mungu mkuu, na kupitia kwa neno lako umeweza kujifunua kwetu na kutueleza ya kwamba wewe ni mkuu kiasi ya kwamba mbingu ndicho kiti chako cha enzi and the earth is your footstool. You inhabit eternity, lakini at the same time sisi kama wanadamu umeweza kutufungulia mlango ambao tunaweza jiwasilisha kwako, tuweze kuleta hoja zetu zote kwako, mahitaji yetu yote kwako na mizigo yetu yote. Na Baba mwema umeweza kutuambia kwamba uko tayari kuweza kutusikiza, na tunapoondoka kwako tuweze kuamini ya kwamba tumeweza kupokea kile ambacho tulikuwa tunakuomba. Unajua kila mmoja wetu na mahitaji yetu yote. Ndiposa tunaomba ya kwamba kila mmoja uweze kutupatia nafasi ya kutumia mlango huu ambao umeweza kufungulia kila mmoja, na ili ya kwamba tuweze kujiwasilisha kwako. Jina lako litukuzwe leo na hata milele, unapotulinda siku hii ya leo na unapotuongoza na unapotupigania kila mmoja wetu. Utakapotufikisha jioni tutalishukuru jina lako, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen.